Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari hii fupi ya leo. Tunafahamu kuwa kanisa la Kristo limegawanyika katika sehemu tatu. Kwanza, kanisa linalosafiri ambalo ndio sisi wenyewe tuliopo hapa duniani. Pili, kanisa linaloteseka, na tatu, kanisa lililoshinda, yaani watakatifu wote. Na hapo jana, kama tunavyokumbuka, tuliadhimisha sherehe ya watakatifu wote, yaani kanisa lililoshinda. Lakini leo tarehe 2 Novemba tunakumbuka marehemu wote, yaani kanisa linaloteseka. Ni wajibu wetu kama kanisa linalosafiri kuombea hawa ambao wametangulia mbele ya haki. Hawa ni jumla ya wafuasi wote wa Kristo ambao wamefariki dunia, wanatumaini la kufika huko mbinguni, lakini wapo toharani kwanza, wanatakaswa na madoa yao ya dhambi ndogo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, marehemu walioko toharani hawawezi kujiombea wenyewe. Kwa hiyo kanisa hutualika sisi tulio hapa duniani kuombea hawa ili kwa huruma ya Mungu Mwenyezi wapunguziwe muda wa majonzi yao. Kwa sala na sadaka zetu tunazotolea kwa imani na mapendo kwa ajili yao zitawasaidia sana kufika huko mbinguni. Sala na sadaka iliyo bora zaidi tunayoweza kutolea ni misa takatifu. Kila ifikapo tarehe 2 Novemba kila mwaka, kanisa tunaombea marehemu wote tunaowajua na tusiowajua, tunaowakumbuka na tusiowakumbuka. Ni jambo jema na lenye thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu kuombea marehemu siku zote bila kukoma. Inafaa zaidi ikumbukwe kuwa siku moja mimi na wewe tutakuwa marehemu na tutahitaji sala na sadaka za wengine ili kusamehewa na kuonewa huruma na Mwenyezi Mungu. Roho za waamini marehemu walioko toharani wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina.